Kushiriki mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tunahitaji katika mchezo wa marudiano tutakapokwenda Algeria ni kupata draw tu, tupate pointi moja ili kuweza kwenda kwenye mashindano ya AFCON.
Unaonaje kikosi siku ya leo na performance kwa ujumla?
Performance wamejitahidi, lakini wanahitaji mazoezi ya muda mrefu.
Ingizo jipya la wachezaji pia.
Wazuri, nimefurahi mwalimu kaweka wachezaji vijana wengi, which is very good.
Tumekuwa pia na kipa Beno Kakolanya anadaka kwa mara ya kwanza. Umeonaje pia performance?
Hii ndio ubaya sasa, yule amekaa Simba mpaka anaondoka hajadaka hata mechi moja nadhani.
Ila amepata nafasi leo.
Ila leo kapata nafasi, kwa hiyo wanahitaji kumpa training nyingi sana. Taifa Stars wapate michezo mingi ya kirafiki ili wawe katika performance yao nzuri.
Kwa kikubwa kwa wachezaji ni mechi nyingi tu wapate ili tuweze kufanya vizuri.
Exactly, na waweke camp nzuri sasa hivi kwa ajili ya mechi ya mwisho. Tunahitaji pointi moja tu.
Moja tu.
Tukipata pointi moja tunaingia kwenye AFCON.
Ila leo dua ni tuwaombee tu Uganda wapoteze.
Yeah, of course.
Unawaambiaje mashabiki ambao wamejitokeza kusupport timu?
Wamenifurahisha sana mashabiki, isipokuwa kosa moja limefanyika katika mashindano ya kimataifa. Hawa mashabiki hawatakiwi kulipa, waingie mapema bure tu basi. Ndio duniani kote wanavyofanya hivyo.
Shukrani sana.
Piga mwingi mno. Nikwambia Wallace Karia kaja na formula mpya inaitwa magazi juto. Nyie waandishi aliwabana. Unajua magazi juto sio walimu eh? Mabano, gawanya, zidisha, jumlisha, toa. Si ndio? Kwa Kiingereza inaitwa BODMAS. Sawa? Alifanya mabano, wachezaji wa timu ya taifa akawa mwafungia. Hakuwapa nyie nafasi kuwajua. Na hiyo tukasema hiyo ni mbinu za kivita duniani. Hawa wachezaji hao wangekuwa wametajwa live mara ya kwanza, hao wa Niger wangeanza kusoma mifumo, wangeanza kumsoma mchezaji mmoja mmoja. Lakini bahati mbaya tukasema nyinyi waandishi, kaeni pembeni, hii ni jambo la kitaifa. Tuacheni kocha, tumwacheni Rais Karia afanye kazi yake. Baada ya Karia kufanya kazi kubwa sana leo tumepata ushindi. Lakini kwa kipekee nikwambia leo ndugu yangu Derrick, tutakuja kuna mechi hii tukishinda, tukimkanda huyu hapa Niger, na tuliwaita waje Watanzania wamekuja kwa jumla wao. Tumemkanda Niger. Tushafikisha pointi 7. Sasa hivi maana yake tunaombea ambao sasa tunaombea Algeria kule Kameruni akimkanda Uganda. Sio umeelewa? Hawa wakitoa sare sisi tunaenda wapi? Tunaenda Algeria. Na kwa kipekee nikwambia hivi, hakuna rais ambaye anapenda mpira duniani kwa sasa kama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ameweza kutoa hamasa katika magoli katika timu za Simba na Yanga, kama mama ameweza kutoa basi tumeenda sisi Afrika Kusini, kama mama ameweza kutoa ndege tumeenda Algeria. Hii national team maana yake ndio timu yake ya taifa. Kwa nimesema mama leo ikimpendeza leo nakwambia, fuatilieni habari za Ikulu. Mama anaweza akatoa madege yake 5 au 7, akachukua wachezaji, waandishi pamoja na sisi mashabiki tukaenda Algeria. Kule Algeria maana yake ni pagumu, lakini natakajika kama mtu kama Mzalamu, kama mwalimu, kama Agisimba, kama Kemzwanda, twende kule tukawachagize. Yaani sisi kodi za Algeria tunazo sisi. Ndio maana tukasema hivi, mama mimi namfahamu mimi, jambo hili la kitaifa ni lazima atoe ndege. Na akishatoa ndege maana yake tutafanyaje? Tunaenda AFCON. Tulisema hii ni zamu yetu mwaka huu. Yanga imefanya vizuri, Simba nayo imefanya vizuri, national team maana yake ni zamu yake mwaka huu, maana yake kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Tunahitaji AFCON ili Wallace Karia apate faraja moyo wake, awe katika kilele cha furaha, akiona Yanga imefanya vizuri, Simba imefanya vizuri, timu ya taifa imefanya vizuri, yeye anapata furaha. Na sisi tunasema katika uongozi wake maana yake ndio mapiga mwingi mno. Kwa hatumdai rais wa TFF, hatumdai rais wa nchi, lakini tunabaki kitu kimoja. Tuombee mechi ambayo imeanza saa 12 mpaka saa 2 kati ya Uganda na Algeria. Mimi nakuhakikishia Uganda leo anakandwa kwa sababu Mwarabu mimi namjua. Yaani Mwarabu anapenda sifa kama Mzalamu na ngoma. Yaani leo lazima mkande. Akishamkanda yule mzee baba, sio umeelewa? Akishamkanda tunakaa kama taifa hapa. Tunaenda kumwambia mama kwa umoja wetu. Brother, huyu ni rais wa la grupu la Yanga tena la Yanga tena. Tunaita Tanzania Influencer, si ndio? Au Taifa Stars Influencer. Huyu ndo rais, mimi ndo waziri mkuu. Kwa hii jambo la kitaifa. Yaani baada ya kutoka hapa kesho siku ya Jumatatu, si ndio? Tutaenda kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuomba kwa niaba ya nchi. Mama toa ndege kwa ajili ya Taifa Stars. Hata mimi nisipoenda akienda mtu mwingine yeyote. Lakini ndege imetolewa hajatolewa. Si ndio? Tunataka AFCON, hatutaki AFCON. Wale watoto wamefanya kazi kubwa sana wale ball boys wamefanya kazi kubwa mno. Nyewe waandishi mnatakiwa mfesa. Kila mmoja mmoja mtafute mwandishi. Wale mchezaji ambao wale ball boys mtafute, sitawapa zawadi. Ile kazi inatakiwa, hiyo ndio inaitwa kazi ya kizalendo. Yaani ukiona kabisa timu inashambuliwa, alafu wale wauni wanakuja mwanzo mwisho, chukua mipira, jaza mipira. Hiyo tulifanywa Algeria kuda dada yake. Si umeelewa?
Wale wamefundishwa kwa akili yao.
Wale ndio uzalendo, yaani zile mbegu ambazo tunaanza kupandiki. Sasa hivi hatuna ile mambo ya ovyo ovyo. Eti mgeni amekuja, eti mpira wewe.
Wale watoto, yaani wale watoto mimi nakwambia nitafutie wale watoto. Sio wako 10. Kila mmoja nitampa 10,000 wale mzee baba. Kila mmoja 10,000 wamefanya kazi ya kizalendo. Kama sisi mashabiki tumeanza kuvua vyeo vyote vya ushabiki vya Yanga na Simba. Tuko mbele katika national team. Wale watoto wameonyesha kwa matendo. Yaani sio kwa maneno, kwa matendo. Wameona na timu inashambuliwa, wakachukua mpira wakaweka uwanjani. Hiyo ndio inavyotakiwa, ndio kokote. Zile ndio fitna za Afrika na ule ndio mpira wa Afrika nataka vile. Zamu yetu AFCON. Yaani mtake msita, waambie wachambuzi wenu hao. Walikuwa pia kelele sio kikosi, ile ndio national team. Yoyote ambaye anaitwa manake ni Mtanzania na ana nafasi kufanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa sana vijana wa leo. Wamepiga pira mno, pira anasa, pira starehe ndio lile pale.
Mwalimu, kabla hujaondoka bwana, tumemshuhudia leo hii mtoto mdogo kinda kidogo, lakini amepewa namba kubwa sana ile. Hebu tuambie.
Anaitwa Morris eh? Kaka, kama bahati mbaya kama unafahamu enzi zile zamani za miaka ya giza ile. Ukisikia LB Jones Lonyamila miaka ile, miaka 96 98, Mzalamu akaja azaliwa miaka ile, au Mzalamu amekuja kumfaidi labda kina Miquissone, ile ndio type yake, ile ndio type yake. Umeelewa sio? Kaka, yule ni mchezaji brother. Ile ni dhahabu ambayo imeingia matope, sasa inasafishwa. Kwa maana yake kwa anacheza kule lakini hakupata nafasi ya national team. Sasa hivi ameongeza profile, amecheza national team. Yule ni mchezaji. Yaani sisi ambao tunafahamu mpira, yule ni mchezaji. Mimi ukiniambia katika wachezaji wote ambao nimemuona talent, ambao kama taifa tunaweza tujivunie, ni yule Morris, mchezaji kweli. Yaani namba 6 ni alalia, yule mwingine aombe Mungu tu.
Kijana akirudi kwenye kikosi cha taifa atamweka Yule
Kaka ataweka nani basi? Kaka, yule ana shida blaza. Yaani yule kwa taratibu za kawaida yule. Inawezekana hajazaliwa hii sayari ya tatu ya dunia. Yule amezaliwa katika Pluto. Yaani unamuona kabisa. Yaani yule kina Messi, wa kina Ronaldo ndio type yake ile. Sema tu kwa sababu ni Mtanzania tu. Lakini jinsi anavyocheza ile talented. Vile anachukua mpira, unajua kabisa hii ni dhahabu. Kwa sababu tu anacheza Tanzania. Hakika nakwambia. Yule angekuwa Argentina, wangekuwa na mwimba kama Messi kwa sababu ana kila kitu ambacho wachezaji ambao wanatakiwa ambao tuna mguu wa kushoto. Dogo fundi sana mzee baba.
Hebu tumalize na hili, waambie labda mashabiki ambao wamekata tamaa tayari kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza kukata tamaa ni dhambi, kama dhambi ya kuzini, kama dhambi ya kuua. Yaani kukata tamaa katika maisha ni dhambi. Tuliwaambia hii ni mechi kwa mashabiki. Ndio maana tukaita pale Gwambina mje hapa, hii ni mechi ya kimashabiki. Hata mechi ya Algeria ni mechi ya mashabiki, hatutaki wachambuzi, hatutaki nani. Kwa sababu nyinyi wachambuzi na uandishi ndio mnakatisha tamaa wa Tanzania. Kipindi nasema hii timu ni nzuri, nyinyi mko mnakaa pembe. Hii ni mechi ya mashabiki. Tumeshinda mashabiki na mechi ya Algeria tutaenda mashabiki, tutaenda kushinda. Wale ambao wanakata tamaa, hakuna kukatia tamaa timu yako ya taifa. Yaani kama nchi zingine, mimi nakwambia hivi, unakata tamaa katika taifa lako kama timu ya taifa, au unakata tamaa kama uongozi wa nchi yako, sehemu nyingine kama mhujumu uchumi, kama sehemu nyingine unachukuliwa, unashughulikiwa au unanyongwa, kwa sababu ni uzalendo wa kwanza kushabikia kitu chako cha taifa. Hii timu ya taifa blaza, imebega beji brother, ya beji si ndio? Ya taifa ya nchi yako iko hapa, si umeelewa? Yaani ile haina tofauti kama unavyomuona rais, haina tofauti kama unavyoona bendera ya nchi, haina tofauti brother, si umeelewa? Kama fedha ya nchi yako ndio timu ya taifa. Yaani huo ndio uzalendo wa kwa mtu anayekatia tamaa timu ya taifa, huyo maanake ni msaliti kama wasaliti wengine. Timu ya taifa kwanza, mambo mengine baadaye.
Shukrani sana.
Karibu tena.